Baada ya kunitukana vile, akanitupia chupa, akanitupia glasi. Nilikuwa nimeshika chupa ya konyagi na vidonge.
Sit. Chupa ya konyagi na vidonge. Kwa lengo lilikuwa ufanyeje? Okay, mwanangu, jana ulinitumia message au kunitumia message?
Sija.
Hatukuwasiliana jana.
Yes.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Yes.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Hey. Rabosha la baha. Simu yako iko? Chukua simu yako. Nenda kwenye message. Kwenye message. Angalia message za jana usiku. Na angalia message kwenye namba ya kwangu mimi, namba ambayo ina, kwenye message ambayo ni ya namba yangu mimi. You are holy. Holy. Umeiona?
Eh.
Umeiona?
Yes.
Message ipo. Kweli?
Yes.
Ipo.
Wewe umenitumia, alafu na mimi nikakutumia.
Mimi nimekutumia. Okay, mimi nimekutumia na umenitumia. Nani alianza kumtumia mwenzie?
Sijui, naona hapa tu nasema baba najiua.
Umesema?
Najiua.
Ila hujui. You see it? Hello? Message ilikuja pap. Baba mimi najiua. Then nilipoiona nikasema, nikamwambia Roho wa Mungu, mpaka inatumwa hii message kwamba baba mimi najiua, maana yake hakuna kifo hapa. Makofi kwa Mungu aliye hai. Hello?
Hello.
Kama kingekuwepo kifo, kwa nini? Kwa sababu ukitaka kuwasha moto alafu unawaambia watu wa Dawasco, jamani nataka niwashe moto, wakati unajua watakuja kuzima, maana yake hapo moto hakuna, right?
Yes.
So I knew, nilijua kwamba huyu amekamatwa, yuko under attack, na it was a suicide spirit, lengo ilete mauti. Kwa hiyo kwa mamlaka, namshukuru Mungu kwa neema na mamlaka alionipa. Then sikujibu chochote, nikaandika tu. Baadaye Roho Mungu akaniambia okay, nikamwandikia mwanangu, hautakufa bali utaishi. Manake nikakanse, nikaenda kinyume na spirit kile ambacho inataka, sababu ilikuwa inataka confirmation. Wangapi mnanielewa? Confirmation spirit ilikuwa inataka authority, mtu mwenye authority authorize, atie saini.
The spirit needed mamlaka.
Ilikuwa inataka mimi nitie saini kwa sababu inajua I'm a father to her, a spiritual father.
It needed me to sign kwa sababu alijua mimi ni baba yake, baba yake wa kiroho.
Kwa ilikuwa inataka mimi nitie saini. Kivipi? Nianze kudoubt, nianze kuwa na wasiwasi, nimpigie simu, nipige simu, mwanangu, Sio ngapi naelewa. Then cause I know kwamba hatupigani vita yetu sio juu ya damu na a.
Nafahamu.
Then nikaandika tu mwanangu hautakufa bali unaishi. Then nikakaa kimya. Baadaye ikatumwa tena nyingine, baba mimi najiua. Then I kept quiet, nikamwambia Roho wa Mungu tayari najua you are dealing with this.
Unahusika na hili.
Mwanangu kule aliko namtamkia huru. Then mimi nikaendelea na shughuli zangu, nikamwacha. Then around ilikuwa saa ngapi? Saa 4, saa 5.
Sijapumzisha jana siku nzima.
Ukupumzisha siku nzima. Kwa hiyo ulichelewa kuamka. Kwa hata nilipokuwa nimekupigia asubuhi kusikia.
Nimeamka saa 7.
Kwa baadaye ndio akanipigia. Mwanangu vipi? Then I knew kwamba something happened.
Nilijua kuna jambo lilitokea.
Lazima kuna kitu kilitokea kika trigger hii spirit. Kaambia okay, what happened? Nini kilitokea? Ndipo akaanza kuniambia kuna mtu alikuja then akanitukana. Hello? Ni kweli mwanangu, sio kweli?
Hello. Sahi.
Alikuja akakutukana.
Yes, alikuja.
Ehe.
Kwanza.
It is over mwanangu. It is done. It is done. Holy Spirit dealt with it already. Ehe.
Alikuja baba watoto wangu. Huwaga ananitukana kila muda. Na chanzo ni mtoto.
Akakutukana.
Ndio, nikawa nimekaa Lakini sijui kama nilikutumia message kwa sababu nilikuwa nimeshika chupa ya konyagi na vidonge.
Sit. Chupa ya konyagi na vidonge. Kwa lengo lilikuwa ufanyeje?
Ninywe.
Lengo lilikuwa unywe. Kwa unywe vidonge vilikuwa vingapi?
Vingi, maana nilikuwa nimekaa sehemu nimejificha.
Ulikuwa umekaa sehemu umejificha. Kwa unywe konyagi na vidonge. Hiyo reaction yake nini kingetokea hapo? Okay, kwa nini ulitaka ujiue mwanangu?
Yaani nijikuta tu baba. Mpaka nakuja hivi, yani nimefika Mbezi mwisho nilikuwa nasitaki kuja.
Leo. Okay.
Najivuta mpaka nafika hapo nasema sijui nisiende.
Au, leo ungefika tu mwanangu. Maadamu nimekuambia ufike lazima ungefika. Okay. Sasa nini kilitokea? Haukunywa vile vidonge, haukunywa ile konyagi, ukajikuta kwamba umeenda kupumzika. Nini kilitokea?
Yaani baada ya kunitukana vile, akanitupia chupa, akanitupia glasi. Nikawa nimetoka nimeenda dukani, nikachukua chips nikarudi nikawa nakula na mwanangu. Nikawa naambia mimi nikishamaliza hapa natoka zangu nje, nikawa nimetoka nje na vile vidonge na konyagi ya kujua kama nimekuja nayo. Sasa nikaona message yako, mimi sikujua kama nimetuma message. Baba mtongo alikuwa amenitukana na sio mara moja, sasa naumia.
Okay.
Yes. Nikawa nitumia ile message, nikawa nasikia tofauti, nikaviweka chini, nikaacha hapo.
Message tu. That the power of the world, the world, world.
Hiyo ndio nguvu ya neno, nguvu ya neno.
Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
He sent his word to heal them and take them away from their destructions.
Mimi nilituma neno, hautakufa bali utafanya.
I sent the word, you will not die but you live.
It was enough to secure her life.
Ilikuwa inatosha.
It was enough to secure her life.
Ilikuwa inatosha kuchunga maisha yake.
Hautakufa bali utafanya nini?
You will not die but you live.
Aliruhusu kuumia, aliruhusu uchungu. Kwa aliporuhusu uchungu, then mjinga naye mauti akapata nafasi.
She accepted bitterness and the devil death got chance.
Kwa ili kutekeleza kwamba embu jiue sasa, jitoe uhai.
Now kill yourself.
Jitoe uhai. Lakini ashukuriwe Mungu, tulie neema kofi kwa Mungu aliye hai.
We thank God that we have. Clap your hands to the living God.
Yaani imagine kwamba kwa nini alipofikiria tu hivyo moja kwa moja angechukua tu ile vidonge anywe ile, kwa kitu gani? Na yeye hajui kama alituma message. Nani alituma message?
Who sent the message?
Je, alituma yeye? Awezaje kutuma yeye wakati tayari ameshakuwa possessed? Tayari adui yuko ndani yake anamwambia jiue, jiue. Anawezaje akatuma message kama sio malaika wa Mungu hao? Hello.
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 Baluza dia kovalaba. Kwa sababu yeye kuwa possessed,
For her to be possessed,
adui asingemruhusu atume message kwangu.
the devil could not allow her to send a message to me.
Hello.
Hello.
Sema mwenye kuvumilia mpaka mwisho.
One who